Nimekutana na bro hapa ambaye atajitambulisha majina yake, na yeye ni mmoja wa watu ambao wapo hapa ndani kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali kutoka katika kituo hiki ambacho kinapatikana hapa Usagara jijini Tanga. Bana bro, vipi?
Bwana shwari kaka.
Wanakuita nani ndugu?
Mimi kwa majina naitwa Constance Martin Shayo.
Bana bro, unaweza ukatuambia safari yako mpaka kufika hapa, tukianza labda ni kitu gani utumiaji wa madawa ya kulevya ulikuwa kwaje mpaka ukaingia katika swala hili?
Mimi bwana ni baada ya kumaliza form 4 mwaka 2007 nilijihusisha na biashara hizo. Niliuza biashara hizo kuanzia 2008 na ndipo hapo nikaanza kutumia. Kwa hiyo nimetumia madawa mimi hapa almost kwa miaka kama 12. Na nilikuwa nikijaribu kuacha na kurudia, kuacha na kurudia. Lakini kiukweli toka nilivyo katika huduma hizi za Mati nimeona kweli kuna mafanikio fulani hivi ndani yake. Naweza na kuelezea pia mafanikio ambayo nimeyapata.
Kabla ya kwenda kwenye hayo mafanikio, najua kila mtu siku ya kwanza anapotaka kufanya kitu huwa kuna ugumu fulani unamjia, alafu mwisho wa siku akishinga kwenye kile kitu kishakuwa na uzuri wake au ubaya wake huwa anaachia hapo hapo. Wewe siku ya kwanza kutumia ilikuwaje?
So kwanza nilivyotumia mimi hapa kiukweli niliona raha. Umeona, niliona raha na niliona kilevi ndio hiki. Lakini baadaye kwa sababu nilikuwa nikifanya biashara kwamba nilikuwa ninacho kile kitu ndani, lakini baadaye baada ya kuwa sasa walikuwa wananiamini kunipa kufanya zile biashara, waniamini tena, nishakuwa addicted wa kisawasawa. Kwa ndipo ugumu ulipoanza na ndipo nilipokuwa nikitafuta njia sasa za kuweza kunini kutoka. Umeona, na ni kweli ilikuwa ni ngumu kutoka, kuingia ni rahisi lakini kutoka ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilitafuta njia nyingi sana za kutoka, kama nishapita hizi soba hizi, nishapita kwenye magonjwa afya ya akili. Umeona, lakini kiukweli nilivyoingia katika huduma za Mati ndio kidogo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu nimemudu kiasi fulani.
Kwa huduma hizo ambazo umeingia hizo za Mati, ni ya faida gani ambazo umezipata mpaka sasa hivi unaona kweli hapa nimetoka hatua moja nimekuja hatua nyingine?
Faida ya kwanza ambayo niliyoipata, cha kwanza sasa hivi yani sipo kwenye utegemezi nyumbani. Na ni almost 7, ni kama miezi 7 au 8 hivi nakwenda. Yaani baada ya kuingia kwenye Mati miezi miwili tu mimi nilihama nyumbani. Tuna nyumba lakini imetokea tu mwenyewe nimetokea kupangisha, kwa sababu kuanzia 2019 nilikuwa nimetoka soba, nilikuwa sivuti na nilikuwa nina mke naishi naye. Umeona, lakini baada ya kurudia ule unga aliweza kuvumilia yeye kuanzia mwezi wa pili, wa tatu mpaka mwezi wa 6 alikimbia baada ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo masharti yake makubwa kwamba ili niweze kurudiana naye niweze kuacha. Na alikuwa ndo kipindi hicho hizi huduma za Mati ndo zimeanza. Kwa ndo nikajiunga na Mati. Kujiunga na Mati mimi hapa nikapata huduma, na alikuwa Mati nijiunge muda, lakini sema alikuwa kuna romance kwamba hizi dawa si nzuri hizi. Umeona, dawa zinaua, sijui zina hivi zina hivi. Kwa hiyo nilikuwa na kijiuoga. Lakini na rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye nakaa naye mtaani, yeye tayari katika huduma alikuwa ameshaingia. Kwa hiyo rafiki yangu ndo alikuwa ni kivutio kwangu mimi hapa, alini attractive, ikabidi nione kwamba hizi huduma zinafaa na nikajiunga. Umeona, kwa sababu nilikuwa nina msukumo tayari wa kuachwa na ule mke, ikawa sina jinsi, ikabidi niingie. Umeona, lakini pia hivyo hivyo pamoja na hivyo pia niliingia kama nguvu kubwa yangu ilikuwa ni yule mke, kwa sababu tayari kwa ni mke ambaye nampenda na amenikimbia. Lakini baadaye nilipokuja kuingia sasa na nilivyoangalia zile huduma, ninavyoendelea nazo zile huduma, nikaona kweli huduma ni huduma sahihi. Kweli ndipo hapo mimi hapa sasa nikaanza kuona mafanikio ya ile huduma. Baada ya miezi miwili yule mke kwa kupata taarifa kweli nimeacha, akanishurutisha kwamba sitaki kuja kukatana nyumbani kwenu, tafuta chumba. Basi kweli na Mungu alinijalia, alinisimamia shughuli zangu nyingine za ufundi ufundi, maana baada ya kuwa kuacha kuuza unga ikawa sana utundutundu, kwa sababu unapokuwa mteja unakuwa na njia nyingi za kutafuta juu ya pesa. Kwa hiyo kama utundutundu huku nafafa vijishughuli vyangu vya kuchomelea chomelea hivi welding hivi na vijifundi fundi vya kutengeneza tengeneza nyumba hizi. Basi kweli nikapata vijikazi kazi vya hapa na pale, ndo nikatafuta chumba nikapangisha. Kwa hiyo mwenzangu akapata taarifa zile kweli, akaja kuja akakuta siko nyumbani, nipo kwenye chumba changu. Umeona, kweli alikuja akakaa kama kijiwiki akaondoka. Ikaenda kama baada ya miezi miwili hivi akanambia sasa, haya mimi na yeye nataka tuoane sasa, tusiishi maisha yale. Kaambia sawa.
Nikafanya process ya kupeleka barua na nilipeleka barua mwezi wa 12 tarehe 5 ya mwaka 2020 ile. Kwa nimepeleka barua, barua imetoka na majibu ya barua imeshatoka na kuna pesa ambayo imetakiwa kama hela ya mahari nipeleke. Na katika hiyo pesa hiyo hapo nimejichanga changa na kama 150,000, maana nilitaka 400,000. Maana nilitaka 500,000 nikaongea nao 400,000. Kwa kuna 150,000 ndo nangoja nichange change tena hiyo hela ikifika 300,000 niwapelekee, nitoe siku nioe. Kwa hiyo katika mafanikio moja hapo ya Mati hilo hapo. La kwanza kuhama nyumbani, kutokuishi katika utegemezi, na pili kufikia hatua kutaka kuoa.
Unaweza kusema mke wako ambaye alikuacha pia ilikuwa ni kisababu kubwa ya wewe kuacha kuvuta madawa haya.
Ni kweli
Na labda turudi nyuma kidogo kama dakika moja. Nyumbani kipindi ulikuwepo tangu kipindi unaanza kutumia mpaka wakati unakuja unaacha. Nyumbani hakukuwa na mzigo?
nyumbani nilikuwa ni mzigo, kwa sababu wakati naanza kutumia nilikuwa siko nyumbani, nilikuwa nimepangisha kwa sababu nilikuwa nikifanya zile biashara. Baadaye ikaenda nikashindwa kupangisha. Kwa hiyo kwa maneno ya Kiswahili wanasema ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini. Kwa hiyo baada ya kuwa kuharibikiwa nikarudi nyumbani. Kwa hiyo ndipo hapo mimi nilipokuwa mzigo nyumbani. Kwa sababu ilikuwa ilienda mara kana ninawaibia nyumbani. Nyumbani vitu vyao nilikuwa ninawaibia. Nyumbani nikiingia watoto wananifuata nyuma kuangalia baba mdogo ataondoka na kitu gani, baba mdogo ataondoka kitu gani. Na kitu nini nimekifanya mimi, sijakifanya mimi, nitaambiwa ni mimi. Lakini imeenda mpaka leo hii nyumbani pakipotea kitu, yani ukisema ni fulani watu wanakataa. Kwa sababu hichi kipindi cha muda mfupi tu cha miezi 6-7 hii wameona kwamba huyu mtu kweli amebadilika kweli kweli. Kwa sababu nishategwa sana, zishaekwa hela kama mtego, lakini still wanakuta mimi hela zao sichukui. Nawaambia jamani, hapa sijui hela imesauliwa hii. Umeona? Lakini mwanzo ilikuwa hasubutu hata ile kunipata ule upenyo hata dakika moja. Ilikuwa kinipa upenyo tu na mimi hapo hapo nimeupatia. Kwa kuwa ni mzigo, ilikuwa ni mzigo kweli nyumbani. Ilikuwa ni mzigo tena mzigo wa kisawasawa kwa sababu ilikuwa nawaibia. Ilikuwa hawana hata amani yani juu yangu mimi hapa. Cha kuwashauri labda ndugu zetu ambao labda hawajaingia kwenye mambo yao ya utumiaji wa dawa za kulevya. Mimi nataka niwaambie dawa za kulevya zina ushawishi mwingi. Umeona, kuna ushawishi wa kwamba ukitumia dawa za kulevya, ukitembea na mwanamke unachelewa ku namna gani, lakini ninachokisema kwamba utatumia kweli kwa siku ile utachelewa, lakini utakuja kuwa ni mteja. Unapokuwa addicted tayari kwamba tayari ushakuwa na mzigo. Alafu dawa za kulevya ama dawa za kulevya, yani kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni kugumu kwa sababu tayari ushajitia maradhi. Yaani dawa za kulevya ukitumia tayari unatengeneza maradhi. Umeona? Sasa ukitengeneza maradhi kwamba hatopona kwa urahisi, kwa hiyo itabidi uhangaike kwenye kutoka. Kwa mimi cha kuwashauri ndugu zangu, dawa za kulevya sio heroin peke yake. Dawa za kulevya kuna heroin, kuna bangi, kuna mrungi, pombe na vidonge. Vidonge vyote ambavyo vyenye asili ya ulevi. Kwa hizi zote hizi ni drugs. Kwa hiyo cha kuwashauri ndugu zangu, msiharibu miili yenu kwa kujitia vitu ambavyo vitakuja kumikosi baadaye kuja kutafuta uhalisia. Kwa sababu utakuwa huwezi kulala, huwezi kula, huwezi kufanya jambo lolote bila kupata hivyo vitu. Ukikosa hivyo vitu utakuwa mwili wako hauko nomo. Kwa hiyo kuja kurudisha mwili wako kuwa nomo inabidi tena uingie katika matibabu. Kwa mimi kama vile mimi sasa hivi katika huduma za Mati tayari nina mchakato hapa wa almost kwa yani chechefu chechefu ni miaka 2. Umeona, ili kutoka kwenye huduma za Mati. Kwa ndani ya miaka 2 yani siku 700 na ngapi hizo nilipo kwenye huduma za kujitibu mwili wangu. Kwamba nashindwa mimi hapa kutoka nje ya Tanga kwa sababu ya kuwa kwenye huduma. Sasa je, kama ingekuwa sijatumia dawa za kulevya miaka 2 ingekuwa niko wapi? Ningekuwa niko mbali. Kwa hiyo umeona nimefanya ujinga, lakini sio ujinga, ni moja kama kujifunza. Nimekosea, nimejifunza. Umeona, kwa sababu sikupata ushauri kwa watu, lakini mimi natoa ushauri kwa watu kwamba ili tusiharibu miili yetu, tusipoteze muda wetu, dawa za kulevya tuachane nazo. Tena ikibidi tafuta mtu aliyotumia dawa za kulevya ambaye yupo kwenye huduma akupe elimu zaidi. Lakini kwa kuwashauri ndugu zangu, dawa za kulevya mtu asikushawishi, asikutie ibilisi, wala asikwambie kama dawa za kulevya zina faida. Hazina faida yote zaidi ya hasara. Na hasara moja hapo utakuwa ni kutokuwa mfanisi katika shughuli zako. Shughuli zako zitakushinda, Na maisha yako yatarudishwa, sababu dawa za kulevya zinapora kila kitu yani, imani, mwili, umeona, na hata akili. Kuna watu humu wanatembea wanakuwa kama vichaa, mtu anakota machupa anakuwa kama vile kichaa. Kwa hiyo pale tayari drugs ishapora akili pale. Umeona? Kwa hiyo unga kama unga unapora akili, unapora roho, imani yani. Na unapora mwili, kwa sababu imani watu wanaiba, watu wanadhuru watu. Umeona? Na mwili, mimi afya yangu ilikuwa sio hii. Mimi afya yangu kwa nimekonda. Mimi kabla sijaanza huduma ya mati nilikuwa nina kilo 52, lakini juzi nimepima hapa nina kilo 72. Kwa hiyo karibuni kilo 19 zimeongezeka. Umeona? Sasa mfikiria kwamba afya yangu ilikuwa yote nimeidhuru yani. Kwa mimi cha kuwashauri kwamba ndugu zangu, vijana wenzangu, wazee, watoto, umeona, wakina dada, wakina kaka, dawa za kulevya si kitu kizuri na si kitu cha kufanya, ni kuachana nazo. Narudia tena, sio unga tu, bangi, mirungi, pombe, Valium na hiyo heroin yenyewe. Hizo ni dawa za kulevya, na ukizitumia utakuwa umeingiza mwili wako katika stimulate, huwezi kufanya kitu chochote mpaka upate hicho kitu. Kwa hiyo cha kuwashauri ndugu zangu, tuachane nazo, na mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie nguvu za utekelezaji, na nawaombea ndugu zangu Mungu awape akili na nguvu ya kuto kuingia kwenye majanga haya, maana ni majanga. Asanteni.